Leo kwenye theprofile ya EMP Online tunaenda kuangazia maajabu ya msitu mkubwa unaofahamika kwa jina la msitu wa Amazon. Mwandishi wa makala haya anaitwa Mensen Classic na mimi naitwa Tadi Nick. Msitu wa Amazon ni moja kati ya misitu mikubwa sana duniani ambao una maajabu mengi mno na ya kutisha. Ni ngumu sana kutoka ama kujinasua endapo itatokea umepotea kwenye misitu ya Amazon, maana ni msitu mkubwa sana. Kwa hiyo kama utakuwa umepotea, basi huo ndo utakuwa mwisho wa maisha yako, kwani ukubwa wa msitu wa Amazon ni mara 17 ya ukubwa wa nchi ya Uingereza ukiichanganya na Ireland. Amazon ni msitu uliopo Amerika ya Kusini, na kwa ukubwa wake msitu wa Amazon unapatikana katika nchi 9 za Amerika ya Kusini zikiwemo Brazil, Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na French Guiana. Lakini eneo kubwa zaidi la msitu wa Amazon liko ndani ya nchi ya Brazil. Msitu wa Amazon unatisha kwa mengi. Ni msitu wenye kiza kinene, msitu wenye miti ya ajabu. Miti mingine ya msitu wa Amazon una uwezo wa kutembea. Ni ukweli kabisa, na sio kwamba ni porojo tu ama ni fix, lakini ni ukweli. Ni Amazon ambako kuna samaki ambao miili yao ina umeme mkali na ukiwashika lazima upigwe shoti kama vile umekamata waya wa umeme wenye mkono wenye maji. Ni Amazon ambako kuna viumbe wenye uwezo wa kutembea mpaka juu ya maji. Sio kuogelea tu, sisemei kuogelea. Kuna viumbe ambao wanaweza kutembea juu ya maji kama alivyofanya Yesu. Msitu wa Amazon ndo msitu wenye nyoka wakubwa zaidi duniani, na nyoka hawa tunawafahamu kwa jina kama la anaconda. Amazon kuna mto ambao maji yake yanachemka kama yapo jikoni, na wanasayansi na vyeti vyao vyote na profesa walionao wameshindwa kufahamu sababu ya mto huo kwa nini yanachemka. Ukiachana na hao, peraluku ni samaki ambao wana meno makali sana, lakini vile vile pia kwenye ulimi wao kumekuwa na meno makali. Hii ni simulizi ambayo kikweli itakushangaza sana. Amazon ni msitu wa kutisha, ni miongoni mwa sehemu zenye hatari zaidi kwenye uso wa dunia. Msitu wa Amazon ni maarufu kutokana na ukubwa wake. Ni msitu ulioshona mamilioni ya miti mikubwa na mirefu sana. Miti imeshonana kiasi kwamba hata kama ni mchana wa jua kali, ukiingia katikati ya msitu wa Amazon utakutana na giza zito la kutisha kama vile ni usiku wa manane. Imethibitishwa na wanasayansi kuwa 1% tu ya mwanga ndio unaweza kupenya katika matawi ya miti hiyo na kuingia na kushika kabisa ardhi ya msitu wa Amazon. Amazon imefurika miti mikubwa ya kustajabisha, kana kwamba hata mvua ikianza kunyesha inachukua takriban dakika 10 kufika katika ardhi ya msitu wa Amazon, kwani mafua ya mvua yatakutana na misitu ya Amazon iliyoshona kwa misitu na majani yasiyokauka kwa misimu yote ya mwaka. Katikati ya msitu wa Amazon umepita mto wa pili kwa ukubwa duniani. Mto Amazon ni urefu kilomita 6400, japo mto Amazon ni wa pili kwa ukubwa duniani, sababu mto mrefu duniani zaidi ni mto Nile kama wengi tunavyofahamu, lakini mto Amazon ndo mto wenye maji mengi zaidi kuliko mto wowote ule duniani. Mto Amazon ni muda wa viumbe vingi vya kutisha vinavyopatikana katikati ya msitu wa Amazon, yakiwemo majoka makubwa ya anaconda. Misitu ya Amazon ina viumbe vingi vya kutisha, viumbe vyenye maajabu ya kuwastajabisha. Amazon kuna mijusi ambayo wanasayansi wamewapa jina la Jesus Lizard, yani mjusi Yesu. Mjusi huyu ana uwezo wa ajabu ya kutembea juu ya maji kama vile alivyofanya Yesu. Mjusi Yesu husimama kwa miguu yake miwili kama binadamu, kisha hukimbia kwa spidi na kuvuka mito iliyoko Amazon toka upande mmoja kuelekea upande mwingine, jambo ambalo duniani hakuna kiumbe mwingine mwenye uwezo wa kufanya hivyo isipokuwa Lizard Jesus. Sio hivyo tu vitakavyokushangaza katika misitu ya Amazon. Ukiachana na mjusi Yesu, misitu ya Amazon ina chura ambao wana ngozi ya kioo, yaani ukimtazama unaweza kuona viungo vyake vyote vilivyomo ndani. Wanasayansi wanawaita chura haya glass floor, yaani kwa Kiswahili chura wa kioo, na hiyo ni kutokana na ngozi zao kuwa kama kioo, yani transparent. Utafiti uliofanywa na wajiografia duniani mwaka 2006 unathibitisha na kusema kuwa zamani mto Amazon ulikuwa ukitoa maji yake kutoka mashariki na kuelekea magharibi mwa bara hilo. Lakini miaka 100 iliyopita mto Amazon ukaamua kubadilisha mielekeo na kutembeza maji yake kinyume nyume, na mpaka sasa maji ya mto Amazon yanatembea kama yanapelekwa rewind, yakitokea magharibi kuelekea mashariki mwa Amerika ya Kusini, tofauti na vile Mungu alivyoumba dunia na mto huo mkubwa wa kale. Mwanzoni nilikwambia kwamba msitu wa Amazon una miti ya ajabu, mengine ikiwa na uwezo wa kutembea kama binadamu. Miti hiyo inaitwa walking palms, yani mitende inayotembea, kwa jina la kitaalamu kashapona. Miti ya kashapona haitembei kama wanavyotembea binadamu. Miti hii inatembea taratibu sana, kana kwamba ukiitazama hauwezi kugundua jinsi inavyotembea. Lakini inapochipua miti hii, mizizi yake huanza kutembea kufuata mwanga wa jua, na kwa kufanya hivyo, jua kwamba unapoona huo mti ulipo leo, zamani huo mti haukuwa hapo. Misitu ya Amazon una mito mingi ndani yake. Moja kati ya mto unaitwa The Boiling River, yani mto unaochemka. Mto huu kuna wakati unakuwa na maji ya moto mithili ya maji yaliyobandikwa jikoni. Maji ya mto huo yanapoamua kuchemka na kufika nyuzi joto ama sentigredi 93. Ukisimama kando ya mto huo inakuwa ni ngumu hata kuingia katika maji hayo, maana utakuwa tayari mwili wako unatiririka jasho jembamba kwa sababu ya joto lililopo maeneo hayo. Hata tope lililopo hapo ni la moto kana kwamba huwezi hata kulikanyaga. Vyura ama wadudu wanaoweza kuruka na kupita katika mto huo, basi huo wanakutwa wamekufa. Inawezekana nyoka anakonda ndiye nyoka maarufu sana duniani na ndio nyoka wakubwa zaidi duniani. Anaaminika ndiye nyoka anayeogopwa zaidi. Inaaminika kuwa miaka milioni 60 iliyopita ndiyo anakonda walianza kuishi duniani. Anakonda ndiyo mfalme wa misitu ya Amazon, lakini kama ilivyo jamii ya chatu wengine kutokuwa na sumu, basi anakonda nao huogopwa kwa nguvu wa ukubwa wao, lakini sio kwa sumu, kwa maana hawana sumu kabisa. Anakonda wapo wa aina tofauti tofauti na hutofautishwa zaidi kwa rangi. Walio maarufu zaidi ni anakonda wa kijani. Anakonda ndiyo nyoka mwenye uzito mkubwa zaidi duniani. Anapokuwa mkubwa huwa na uzito 70 mpaka wengine hufikia hadi kilo 250. Kisha urefu wa nyoka anakonda hufikia futi 30, yani mara 5 ya urefu wa mtu kama Hashim Thabit. Kama utakuwa na mkosi wa kukutana na nyoka anakonda, basi ni bora ukimbizane naye ukiwa nchi kavu. Spidi ya anakonda akiwa nchi kavu ni ndogo, lakini ukajichanganya ukaingia kwenye maji, shughuli yako ndio itakuwa imeishia hapo. Kwani anakonda anapokuwa kwenye maji huwa ana spidi ya ajabu sana. Anakonda hupendelea zaidi kula nguruwe pori, wanyama jagwa, na mara chache sana binadamu ndo huwa anakonda anakula. La mlo mmoja wa anakonda basi hukaa mwezi mzima kabisa bila kula kitu kingine chochote. Ndugu yangu, anakonda anapokukimbiza usijifiche kwenye giza, itakuwa ni kazi bure. Nyoka anakonda anapokuwa kwenye kiza anaona vizuri kabisa bila kuwa na shaka yoyote ile. Anakonda anasifika kwa kuwa nyoka anayejua kujificha sana. Mara nyingi ni rahisi kujikuta umemvaa bila hata kutarajia. Pamoja na ukubwa alionao, akiwa na karibu kilo 250, nyoka anakonda hutembea polepole sana kiasi kwamba huwezi hata kumsikia anapokuwa anakunyatia ili aweze kukubananisha. Nyoka wa anakonda nao hufuata uzazi wa mpango. Maajabu ya hawa nyoka huwa tofauti na nyoka wengine.
Nyoka anakonda huhifadhi mayai yake tumboni, kisha wakati ukifika mayai hayo hupasuka na kujifungua. Mwezi Aprili na mwezi Mei ndo huwa mwezi wao wa kujamiana, kisha miezi 6 baadaye anakonda wengi hujifungua, na jike mmoja wa anakonda huzaa kati ya watoto 20 hadi watoto 40. Maajabu ya msitu wa Amazon, kuna siafu ambao wanaitwa bullet ants. Siafu hawa ambao ni wakubwa zaidi duniani, wakikung'ata husababisha maumivu makali sawa sawa na maumivu ya kupigwa risasi. Ukinusurika na anakonda na siafu hao wenye sumu kali, basi ni vyema pia ujinusuru na samaki wanaoitwa electric eel. Hawa ni samaki wana takribani ya kilo 21 na wanakadiriwa kuwa na umeme ambao una uwezo wa kukupiga shoti kama waya wa umeme wa kawaida. Samaki electric eel huwa na umeme kwenye eneo la mkia wao, umeme wa takriban volts 300 hadi 650. Kwa bahati nzuri, samaki hawa sio wakorofi na wala hawapendi kuwashambulia binadamu, lakini nguvu ya umeme wao ni hatari na inawatesa sana mamba wa Amazon ambao hujaribu kuwala samaki hawa. Linaloshangaza zaidi, kuna majani yanayoitwa Victoria Amazonica. Haya ni majani makubwa ambayo huelea kama magugu katika mito ya Amazon, lakini majani haya yanaweza kutumika kama mtumbwi, yani mtu mzima mwenye kilo za kawaida akikaa kwenye majani haya anabaki kuelea juu ya maji wala bila kuzama. Na kwa muonekano wa majani haya ni mazuri sana, na ndio maana yakapewa jina la msitu wa Amazonica, ikiwa na jina la Malkia wa Uingereza. Majani haya huwa na rangi nzuri ya kijani na njano, lakini ili kujilinda na uzuri wake yasiliwe na wadudu, basi majani haya yamejijaza miiba mingi. Hadithi hii ya msitu wa kutisha wa Amazon inaonyesha jinsi ya kwamba mto pori la msitu wa Amazon una viumbe vingi vya kutisha. Lakini pamoja na mto wa Amazon kuwa na samaki wenye meno mpaka kwenye ulimi, samaki wa kuongoza kupiga shoti kutokana na umeme uliopo kwenye mwili wao, na pamoja na kuwekwa kwa mamia ya nyoka wa anakonda, bado kuna bwana mmoja aitwaye Martin Strel ambaye aliogelea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msitu wa Amazon. Ilikuwa ni mwaka 2007 ambapo Martin Strel aliogelea katikati ya anakonda wa Amazon kwa siku 66 mpaka kumaliza mto wote wa msitu wa Amazon. Ndani ya siku moja Martin Strel alikuwa akitumia masaa 10 kuogelea na kisha akakamilisha safari yake katika siku 66. Dunia nzima ilishangaa miujiza ama matukio aliyoyafanya Martin Strel, kwa kuwa ilikuwa ni maajabu makubwa sana kumaliza msitu huo kwa kuogelea. Kwa kuwa waliona pengine labda ni kichaa, na ukichaa wake kweli uliwashangaza walimwengu. Pamoja na kutisha kote kwa msitu wa Amazon, lakini ndani yake kuna kadiriwa kuwa na makabila takriban 400 ya watu wanaoishi katikati ya msitu huo na wanapata mahitaji yote kutoka katika msitu huo. Na makabila 50 kati ya hayo hayafahamu chochote kile kuhusu dunia hii ambayo tunaishi mimi na wewe. Kinachosikitisha ni kwamba Amazon miaka 40 kuanzia sasa, wanasayansi wanaamini kwamba watu wa Amazon na misitu mingine mikubwa zaidi duniani haitokuwepo kwa sababu ya uharibifu wa mazingira yanayofanywa na wanadamu. Na baada ya miaka hiyo 40, nusu ya miti mbalimbali na mimea unayoifahamu duniani haitokuwepo tena. Mwanadamu atakuwa ameshaiangamiza. Kila siku moja mwanadamu hufyeka takribani heka 1.5, na polepole ndipo msitu unavyozidi kupotea. Mwanadamu anafanya hivyo bila kujua wanasayansi wanapoita msitu wa Amazon kuwa ni mapafu ya dunia. Takribani 20% ya hewa tunaivuta sasa inatoka msitu wa Amazon. 30% ya uchafu unaozalishwa na viwanda duniani nayo yote humezwa na msitu wa Amazon. Hii ni EMP Online TV. Mwandishi wa makala haya ni Mensen Classic. Mimi naitwa Tadi Nick. Nifuatilie kupitia kurasa za Instagram kwa majina hayo ndivyo ninavyopatikana. Like, comment, share kwa ajili ya kuweza kuwafikia na watu wengine kwa usahihi zaidi. Nikutakie tu usikilizaji na ufuatiliaji mwema wa matukio mbalimbali yanayopatikana kupitia channel ya EMP Online TV. Uwe na wakati mwema. Asante.